Akili vizuri ndugu yangu, utabaini kitu kifuatacho kwamba huyu mtu ni mpango uliotengenezwa.
Nimemwona mtu mmoja hapa ambaye sijui kama namfananisha, alikuwa anachukua misukule zamani,
Mtazame huyu askofu, kitu anachosema, nilimuona yule bwana amekaa pale kwa neema ya Mungu.
Ndio.
Baada ya kumuona nikajiuliza, ni yeye huyu?
sijui kama ni yeye au naona vibaya au naona maono.
Lakini cha ajabu, pale pale anainuliwa yule mtu, anasogea pale jukwaani, kaishajua kwamba huyu mtu alisoma wapi na wapi.
Ni muda mrefu namfahamu, lakini sijawahi kumuona siku nyingi. Alikuwa dokta wa mambo ya Kiislamu.
Naitwa Hamisi Hussein Mubaraka, nimezaliwa Kigoma Ujiji.
Kiukweli, kwa wazawa wote wa Kigoma hakuna hata mtu mmoja ambaye ana majina ya Kiarabu katika mfumo wa hali ya namna hiyo.
Nimesoma masomo ya Kiislamu hapa madrasa Ujiji.
Atuambie ni madrasa gani alisoma pale Kigoma,
Alikuwa unasoma na nani?
Bilali Othman Osama bin Laden.
na jina lake Osama anaitwa Osama ibnu Muhammad ibnu Audhi ibnu Laden. Na mmeumbuka katika siku ya leo, jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa.
Ehe, baadaye uliporudi,
Nilikuwa shekhe wa Afrika Mashariki na Kati.
Hivi kweli katika Uislamu kuna cheo hicho cha shekhe wa Afrika Mashariki na Kati?
Ayatollah Khomeini, Saddam Hussein, Hussein Mubaraka, Yasir Arafat, Kanali Muammar Gaddafi ndiyo walionifanya kuwa shekhe katika hizo nchi sita.
Atuletee picha ambayo inaonyesha kabisa yeye anapewa cheti, yupo Muammar Gaddafi, wapo na wengine, yeye anakabidhiwa cheti.
Ana kharajtu min tahti at ilaika kay ahadha ilaika.
Akijulikani ni Kiarabu, akijulikani ni Kihindi, akijulikani ni Kichina, wala akijulikani ni lugha gani. Maana yake wewe Gwajima na huyu mtu ambaye unamtengeneza, nyote hamna mnachoelewa katika sala zima la Kiislamu.
unajua mimi ni Mkristo rafiki wa Waislamu.
Hakuna Uislamu kama hakuna majini.
Wapo majini ambao ni Waislamu, na katika kundi letu si majini, wapo majini ambao ni Wakristo na wenye dini zingine. Gwajima mwenyewe huyu amewahi kusema ya kwamba yeye amesaidiwa na Waislamu tena msikitini. Sasa hebu fikiria kama yeye kasaidiwa na Waislamu msikitini, alafu ndio huyo huyo anatengeneza watu kuwaone kwamba Waislamu kazi yao ni kuchukua watu msukule. Basi mtu wa kwanza kuchukuliwa ungekuwa wewe.